Unakumbuka NBC walipeleka wafanyabiashara Foshan,
Kama siku 12 zilizopita tuliwasindikiza ndugu zetu wa NBC ambao walikwenda China kwenye Canton Affair.
na sisi wakatupa jukumu zito kabisa la kubeba mizigo ya wateja wao kwa usalama, uhakika na gharama nafuu. Wateja wale sasa ndo wanarudi baada ya wiki 2 za experience nzito kabisa China. Sasa tutafanya mahojiano na experience yao, jinsi walivyofika China, walivyohudumiwa na Silent Ocean. Twenzetu tuzungumze na wafanyabiashara hawa.
Kwanza kabisa niseme experience ya safari nzima kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Guangzhou China ilikuwa nzuri sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo na hata wateja wetu wamefurahia sana safari yetu. Yamefanyika mambo mengi sana ambayo ni fursa kwa ajili ya wafanyabiashara.
Tulipofika tu airport ya Guangzhou tulimkuta Silent Ocean akiwa anatusubiri, na niseme ukweli hatukuchukua muda. Yaani ndani ya dakika 30 basi ilikuwa limefika, tukaingizwa kwenye basi tayari kuelekea hoteli, na hoteli tayari walikuwa wameshatutafutia, na jinsi walivyokuwa na huruma walituona tuna njaa, wakasema tunaomba tuwapeleke sehemu nzuri ya kula chakula cha Kiswahili.
Toka tumefika ile tarehe pale China, kiukweli tumejisikia kama tuko nyumbani, wenye furaha sana. Mizigo niliyoiona Foshan ni mizigo mingi sana, yaani ni shehena ambayo ni ya kutosha. Kwa kweli Silent Ocean ni simba wa bahari.
Tuko hapa kwa ajili ya kupeleka biashara yako mbele. Tuko hapa kwa ajili ya kukuza biashara yako. Silent Ocean, Simba wa Bahari.